Naam, karibu tena zaidi katika sehemu ya Himizo la Hosana asubuhi ya leo. Kwa kiduchu tu tuweze kusemezana kwa pamoja. Ukiangalia katika kitabu cha Luka, fungua nami katika kitabu cha Luke sura yake ikiwa ni ya 15, Luke chapter 15, kwa kiduchu tu pale tunapoendelea pale, Luke chapter 15 verse 17 to verse 24. Luka sura yake ya 15 mstari wa 17 hadi 24. Biblia inasema hivi kwamba tusome mstari wake wa 17 pale kuanzia 17. Na kama unajiunga nasi pale basi kwa wale ambao wanajiunga nasi make sure ni kwenye YouTube pale, tafuta Victor Mandala Himizo, alafu una subscribe pale, alafu mambo inakuwa ni shwari, au sio? Kwa hivyo Victor Mandala kwenye YouTube, then subscribe pale chini ya video hii, alafu weka comment yako pale, nijuze unatizama ukiwa wapi na kadhalika, tusemezane zaidi. Naam, kwa kiduchu tu pale mstari wa 17 Biblia inasema hivi, verse 17 of Luke chapter 15, kwamba naam, alipoanza kupata akili akafikiri, mbona kuna wafanyikazi wengi wa baba yangu wanaokula na kusaza, nami ninakufa njaa. Nitarudi kwa baba yangu na kumwambia, baba, nimekosea Mungu na nimekukosea wewe pia, sistahili kuitwa mwanao, nifanye kama mmoja wa wafanyikazi wako. Basi akaanza safari ya kurudi kwa baba yake. Alipokuwa bado yu mbali, baba yake alimwona na kwa moyo wa huruma alimkimbilia na kumkumbatia na kumbusu. 21 Biblia inasema mwanawe akamwambia, baba, nimekosea Mungu na nimekukosea wewe pia, sistahili kuitwa mwanao. Lakini baba yake akawaambia watumishi wake, haraka leteni nguo nzuri mkamvike, mvisheni pete na viatu, mchinjeni ndama mnono tule na tusherehekee, kwa sababu huyu mwanangu alikuwa amekufa, kumbe yu mzima, alikuwa amepotea, lakini sasa amepatikana. Wakaanza kufanya sherehe. Naam, ni sherehe wanaanza kufanya kuhusu mwana mpotevu ambaye alifika mahala ambapo mawazo tu yalimjia, akasema, akaangalia akaona hapana, na yafaa nirudi kwa babangu nimwambie, baba, nimekosa mbele yako na mbele ya Mungu, na sistahili kuitwa mwanao, nichukue tu kama mmoja wa wafanyikazi hapa. Na alipoenda mbele ya babake, unapoangalia vizuri, alipomwambia babake statement hiyo kwamba baba, mimi sistahili kuitwa mwanao na mwanao na kadhalika, baba hata hakushughulika na hiyo statement na pia hakumjibu. Wazazi, kina baba natumai wanasikiliza. Ni vema wakati mwingine ni vema tuangalie watoto wetu na tupate kuelewa tu, maana huyu baba aliangalia akajua hapa huyu mtoto najua amepata kujifunza lesson yake, kwa hivyo basi hakuna haja nimuongezee. Kwa hivyo baba akamuelewa na mtoto bado hakumjibu. Na mwisho utaangalia pale kwamba alienda, alikuwa ameshatapanya mali yote, amekuja hana kitu, amemaliza kila kitu. Alidhani kwamba kuchukua urithi wake basi ndio mwisho, lakini basi akagundua kwamba haimfaidi chochote, na akarudi nyumbani pale akiwa basi amerudi chini, akiwa basi amejiona kwamba kweli hapa kimeumana, na wacha nirudi nyumbani, maana pale nyumbani siwezi fukuzwa. Na kweli hakufukuzwa. Na nikujuze wewe ambao unanisikiliza kwamba huenda kuna mambo fulani ambayo uliyafanya na umefika mahala ambapo umeshindwa kugairi, umeshindwa kurudi nyuma, umeshindwa kurejelea katika njia zako za kawaida. Unasema mimi hapana, hivi na vile, wacha niombe, ni ombi langu asubuhi ya leo, kama vile mwezi unavyoanza, wacha Mungu akakurejeshe mawazo yako. Kuna watu sasa hivi ndoa zao haziko pamoja, kuna watu sasa hivi hawako pamoja na waume zao na wake zao, na kisa na maana ni kwa sababu alifika mahali mawazo yakaenda fyombo, akaanza akaharibikiwa na mawazo, na akafika mahali ambapo alianza kuwaza vitu vyake tu, na katika kule kuwaza akakosa kufikiria kuhusu kudumisha ndoa yake, akakosa kufikiria kuhusu kudumisha kazi yake, na sasa hivi ana kilio. Kisa na maana ni kwa sababu alikuwa akili ilimtoka kama vile ilivyomtoka mwana mpotevu, na mwishowe ana kilio, anajiuliza itakuwaje. Ni wakati naomba Mungu katika mwezi huu watu rejelee mawazo yetu, tudumishe kazi zetu, tudumishe ndoa zetu, tudumishe familia zetu, tudumishe kila ambacho Mungu ametupa, tukidumishe huduma na kadhalika. Wacha iwe kama mwana mpotevu ikatendeke kwako, kwamba ukapata kurejelewa na mawazo yako, ukapata kurejelewa na fahamu yako, ukapata kujua ni wapi ulipotelea na urejee katika njia za Mungu. Wale ambao tulikuwa tumeokoka tukaachana na wokovu, Mungu naomba akapata kurejeshea hayo mawazo, turudi na kusimama imara. Tulikuwa tunaomba, tulikuwa tunafanya vitu vingi, wacha irudi hivyo kwa jina la Yesu Kristo. Mungu akutende wema popote pale ulipo. May that be our portion in Jesus name. Amen. Make sure you subscribe chini ya video hii, click notification bell, na Mungu akutende wema. Shalom and God bless you.
Chini ya video kuna neno subscribe, click hiyo neno subscribe, kiambia sign in, sign na Gmail account yako, then click notification bell, na Mungu kutende wema. Shalom and God bless you. I love you all. Bye bye. Baraka.